Aibu, ni aibu kwake, ni aibu kwetu sisi, ni aibu kwa serikali. Hatutaki tuje hivi. Sisi tunatakiwa mkuu wa mkoa tuje kwake kwa kuja kumsalimia kama rafiki yetu, kama mlezi wetu, kwa sababu hata tulivyopata pala majanga ya moto, tulivyopata majanga yoyote, yeye ndio anayetusimamia na mkuu wa wilaya. Kila jambo yeye anatusimamia. Tuna mikopo sisi ya manispaa. Manispaa ya Ilala imetuamini kutukopesha mikopo ya bajaji. Kama yupo mkurugenzi wa manispaa hapa, awaulize watendaji wake, awaulize afisa maendeleo wake kwamba je, walemavu sasa hivi wanapata marejesho? Hawapati. Kwa sababu gani? Mtu anashinda kutwa nzima anapata 20,000. 20,000 hiyo hiyo bosi ndo anaitaka. Una mtoto anatakiwa aende shule, na mafuta anatakiwa niweke. Sasa hivi mafuta ukiweka 10,000 hayafiki hata lita 4, ni lita 2, lita 3. Je, huyu mtu atarejesha rejesho kweli? Arejeshi. Mwisho wa siku inabaki madaiano, kudaiana. Sasa serikali imetuwezesha, halafu hapa hapa mlipotuwezesha tena unakuja kupabomoa. Je, tutaenda vipi? Lengo letu na madhumuni ni kwamba mkopo tuliokopa sisi tuweze kuurejesha kwa vizuri. Kesho aweze kukopeshwa mlemavu wa Tanga asikae barabarani. Kesho aweze kukopeshwa mlemavu wa Mwanza asikae barabarani. Kesho aweze kukopeshwa mlemavu wa Mbeya, wa wapi wa wapi asikae barabarani. Tunasema hivi, mkuu wa mkoa tumechoka hata kuongea naye kila siku. Kiukweli anatusaidia, lakini sasa maamuzi kama haya yanayotolewa na watu wa juu, sisi tufanyeje? Ifike
Yasema kwa niaba ya serikali, na mimi naomba niwashawishi tusimlaumu waziri. Mimi waziri alichoniambia anataka ajiridhishe maelezo sasa rasmi ya jambo hili, na mimi niwashawishi. Na hata hapa mliona nilikuwa nampigia simu wakati wewe unaongea, akasema basi naomba na mimi nipate maelezo, maana kila mmoja ameyapata kwenye mtandao. Kwa hiyo nataka niseme hata leo bungeni mmemsikia mtu aliibuka na hoja akaulizwa, hivi wewe unaongelea habari ambazo umesema umeziona kwenye mtandao? Sisi tulihisi huko Dar es Salaam, na hapo unaongelea ukiwa na ushahidi, kumbe na wewe habari hizi umezisoma kwenye mtandao. Kwa hiyo bunge halikutaka kujadili jambo lile kwa sababu mbunge mwenyewe alikiri kwamba aliko kwenye mtandao. Sasa mimi niwaombe tu kwamba mimi kama mkuu wa mkoa, waziri wa TAMISEMI ni bosi wangu, ni bosi wangu. Maana yake ni kwamba mimi ni kumpa maelezo ya kutosha. Naomba muwe wavumilivu, leo na kesho mimi nitakuwa nimepata jibu zuri. Niwashawishi sana, niwaombe sana, kama ambavyo tumepita katika matatizo makubwa, niwaombe